Watumishi wengi sana wanamfukuza shetani, wanatamani kama shetani asiwepo hapa duniani. Pia wanafukuza mapepo, wanawafungia kuzimu. Lakini maajabu yake, hao pepo bado wanaendelea kuwasumbua watu, shetani bado anaendelea kuwatesa watu. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha yako kama utakisikiliza na pia kama utakitilia maanani. Kumbuka kuwa aliyemruhusu shetani awepo duniani ni Mungu mwenyewe, na pia aliyeruhusu pepo na roho zote chafu ziwepo duniani ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama utajua kitu cha namna hii, hautapoteza muda tena kupigana vita zisizokuwa na maana. Sikiliza, ni hivi, shetani na pepo na majini wapo duniani kwa lengo moja tu, yaani wewe ili umnyenyekee Mungu. Kwa hiyo kama utashindwa kumnyenyekea Mungu, basi utakuwa chini ya utawala wa shetani. Kwa hiyo Mungu anataka mtu achague yeye mwenyewe aende utawala wa Mungu au aende utawala wa shetani.